Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamesubscribe channel yetu hii. Nawapenda sana na inshallah hawatajuta kwa katika channel hii. Lakini pili niwashukuru wale ambao wanapita katika video zetu hizi alafu wakalike. Yani hawa wanao like hawa wanaonekana wanapenda sana darasa ambazo tunazitoa. Mimi nawaombea dua sana Mwenyezi Mungu awajalie, awape kila la kheri, Mwenyezi Mungu awaondolee shari, Mwenyezi Mungu awaondoshee kila aina nuksi na mabalaa katika maisha yao. Kila yule ambaye anapita na kulike katika darasa zetu hizi. Ndugu yangu, baada ya kusema haya siku ya leo nimekuletea darasa linalosema nyumba hizi tano hawaingii malaika. Nyumba hizi tano hawaingii malaika. Hili ndio darasa la siku ya leo inshallah. Twende sambamba, lisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwani kuna faida kubwa sana siku ya leo biidhnillahi taala utakwenda kuipata wewe, na inshallah faida hii nenda kaifanyie kazi ili uweze kuona muujiza na maajabu yake inshallah. Tunapeana hizi mambo ili kila mmoja achukue tahadhari naone kwamba hili linafaa na hili hapa halifai. Kwa hiyo twende tukakumbushane, tukaelezane ili mradi Muislamu uweze kuyachukua mambo haya na uende kuyatumia biidhnillahi taala. Tunakwenda kuangalia leo nyumba tano ambazo hizi malaika wa Allah hawaingii. Na nyumba yako kama na kwa malaika hawaingii, shekhe wangu, jitafakari sana, kuna shida. Kama malaika hawaingii nyumbani kwako, basi kuna shida, na sio jambo zuri sana ili kutokea, ndugu yangu katika imani. Twende nikawakutajia hizi nyumba sasa. Na wale wenye maswali yao ya private, nambari yangu ya simu ni 0793 052 052. Hiyo ni Vodacom, na Tigo ni 0773 11 0001. Nyumba ya kwanza, al-awwal, nyumba ya kwanza kabisa ambayo haingii malaika, albaitu fihi timthal, nyumba ambayo ndani yake ina mapicha. Nyumba ambayo ndani yake ina mapicha. Sisi Waislamu kupiga picha, yani mtu apige kwa dharura sana kama hakuna jinsi, labda kwa ajili ya pasipoti, labda si kwa ajili, yani vitu vile vya dharura, lakini sio kuyatandaza katika nyumba yako ukayaweka. Kiweka vitu kama hivyo, basi malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaingii katika nyumba yako. Mtu amechukua mapicha ameyatungika ukutani pale sebuleni, aliweka pale shira nini sijui picha sijui la harusi ameiweka pale. Hapana shekhe, nyumba yenye mapicha basi malaika hawaingii. Hii ni nyumba ya kwanza katika zile nne tano ambazo malaika hawaingii. Al-athani, na ya pili, albaitu fihi tasawir. Nyumba ya pili ni nyumba ambayo ndani yake kuna masanamu yale ya kuchonga. Kuna masanamu yale ya kuchonga. Kuna sanamu la mtu, kuna sanamu si la ndege, kuna sanamu si la kitu gani, yale ya kuchonga chonga yale shekhe. Hapana shekhe, malaika hawaingii. Tena likiwa sanamu yenyewe ilipo kamili, yani kama ni mtu basi yupo mtu kuanzia kichwa mpaka miguu, kama ni ndege basi kuanzia kichwa mpaka miguu. Hapana shekhe, malaika hawaingii nyumba ambayo ndani yake ina masanamu. Kwa hiyo kama umechukua midoli yako umeiweka ndani, misanamu ile umeiweka ndani mwako, malaika hawaingii. Na hata yale maduka ambayo utakuta dukani mbele au ndani umeweka masanamu, ameyavisha nguo kama matangazo fulani ili mtu aone, maduka kama yale shekhe, malaika wa Allah huwa hawakaribii na wala hawaingii. Malaika hawaingii katika duka kama hilo shekhe. Kwa kama dukani kwako wapo hao, basi malaika wa Allah hapo hawafiki. Hiyo ni nyumba ngapi? Ya pili. Na hapa ndugu zangu nitoe ombi. Tuna shida ya waya mita 30. Niweza kununua basi anunulie, alafu anipigie simu nije kuchukua. Popote pale ulipo mimi nitakuja, lakini iwe hapa Dar es Salaam, ikiwa Kigamboni, ikiwa sio Kariakoo, wapi, nipigie simu shekhe, wala ndio chukue.
Mimi nitakuja mara moja, nitakuja kuchukua. Nambari yangu ya simu hapo ipo. Shida lao sana waya mita 30. Hiyo nyumba ya pili. Na shida sana waya huo mita 30. Sasa nitakuja kuchukua popote ulipo. Haya. Hiyo nyumba ngapi? Ya pili. Nyumba ya tatu, albaitu fihi kalbun, nyumba ambayo ndani yake anafuga mbwa. Islamu hatujakataza kufuga mbwa. Mbwa tumemzungumzia hapa yule mbwa koko, sio yule nyumba pengine umemfuga kwa ajili ya kwenda kuindia, huyo sio. Au mbwa ambaye anafugwa kwa ajili ya ulinzi, huyo sio. Namzungumzia hapa yule mbwa koko, Sheikh. Jibu ambalo kila liko hapo hapo, jibu alipolipo tu. Mbwa kama huyo shekhe, kama mnaweka ndani mwenu, basi malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala hawaingii, isipokuwa yule mbwa ambaye mleaba kafugwa kwa ajili ya ulinzi, huyo sio. Au yule mbwa ambaye yupo kwa ajili ya kwenda kuindia, kuchungia machungo yenu yale, kama vile vijijini naona utakwenda shambani unaongozana na mbwa, sio huyo shekhe. Lakini jibu tu lipo tu halieleweki, akiona kama hilo, basi malaika wa Allah humo ndani hawaingii. Hiyo ni nyumba ngapi? Ya tatu. Nyumba ya nne, albaitu la yuqra'u fihi Qur'an, nyumba ambayo ndani yake haisomwi Qur'ani. Nyumba ambayo haisomi Qur'ani, na kwa mfano wa kaburi au makaburi, malaika wa Allah hawaingii nyumba ambayo ndani yake haisomwi Qur'ani. Hiyo ni nyumba ya nne. Jiangalie, je, nyumba yenu inasoma Qur'ani? Kama haisomi basi mtihani. Hiyo nyumba nne. Nyumba ya tano, albaitu fihi najasati, nyumba ambayo ndani yake ina uchafu, nyumba iliyokuwa chafu. Kuna baadhi ya watu wachafu, utakuta nyumba mpaka majani mpaka mlangoni hayafagiliwi. Ukiingia huko mbali watu tena ndo mtihani kabisa, yani mpaka nyumba inatoa harufu. Yani ziko baadhi ya nyumba hata ukipewa chakula hivi kula mtihani shekhe. Nyumba kama hiyo haifai inshallah, haifai. Kwa hiyo leo tumewezesha nyumba hizi tatu inshallah, nyumba tano hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.